Hello guys, my name is Doreen Khavetsa. Kindly, for those who have not yet subscribed to my YouTube channel, kindly subscribe. Please subscribe, like, don't forget to leave a comment down there. We guys, ni usiku ingine ya ajabu. I'm very happy guys. Kuna wengine hawataamini, kuna wengine watasema ni kivuli yake. Guys, Joshua nani, director nani amekuwa live, Thompson live kwa Stano. Then akiwa live, Stano akapiga simu akamuuliza, mko live, watu wengine wako wapi? Joshua wako wapi? Director hakumwambia kule nani yako, kule Joshua yako. Alimwambia wacha mtoe hospitali kwanza amshughulikie, then kila kitu atamueleza. Joshua nani Stano hakuridhika. Stano akaanza kulia akisema, aki isikuwe ni venye nafikiria please. Kumbuka watu wamelocate au goons wamelocate hospitali yenye niko, alafu mmoja wenu hayuko kwa live, isikuwe venye nafikiria. Stano alilia. Sasa sijui kama akili ilimwambia maybe Joshua amemsaliti. Juu hata sisi mafans tumekuwa like Joshua ni boss ya nani? Joshua ni boss, si boss. As in Joshua ni security. Itakuwaje boss wake ako hospitalini alafu mwenyewe ati hayuko? Kwanza hii ndio security inafaa kuwa anapatia nani? Stano security. But hajakuwa huko, ni maskari wamekuwa na Thompson. Sasa Joshua nani Stano mwenyewe anashindwa, Joshua amemsaliti. Sisi fans including me, I was like how? Juu hata mimi nilikuwa nashangaa. Huyo ni boss yake, ameumia. Na yeye amemshughulikia mpaka akapona. Kumbuka kule huko kwa Wajaluo huko kwenye walikuwa wameenda kurescue ile shosho. Wakati Joshua alidungwa sumu, Stano akasimama naye, dawa ikatoka sijui ni India ama ni US, akatibiwa hadi akapona. Stano hakuwahi fanya kitu ingine, hakuwahi fanya kazi ingine. Alishikilia Joshua mpaka akapona na akatoka hospitali. Sasa tulikuwa tunashinda imekuwaje? Security wake mbona asimshikilie, amemwachilia? Imekuwaje aongee anything to do with Stano? Kumbe Joshua amekuwa kwa ground. Mmekuwa mkiona wenye wamekuwa wakiona nini channel ya Joshua. Amekuwa kwa ground akitafuta nini Zakayo, akitafuta na wale majangili na wakiwa na maofisa. But hatukuambiwa chenye kimekuwa kikiendelea. That's why fans tumekuwa na maswali mingi sana. Tumeingia live. Sasa ni saa ngapi guys? Let me see. Saa 6. I think saa 6. So ametuma video saa 5:30. Walienda wakapata nani FOOTSUBISHI. Hawa kamzee sijui kalikuwa kanatembea kanatafuta nini na hata sijui kamepatikana sehemu gani. Joshua amepata ule mzee wakiwa kwa club.
Mama gana, mama gana didu.
Umekuwa kwa club na umekuwa akikunywa pombe.
Mama gege.
Hapo ndio penye Joshua amemshikia. Guys, hata siamini. FOOTSUBISHI ameshikwa na Joshua. Sisi kumbe tumekuwa tukidhani maybe amemsaliti, kumbe amekuwa mission but underground. Amefanya kazi nzuri guys. Juu hata sisi tulikuwa tumeanza maswali yenye haiko. Joshua, Mungu akubariki. Umefanya kazi nzuri sana. But sasa unajua hiyo video ime end before tujue amemuua ama amempeleka wapi. Unajua shida FOOTSUBISHI ni mtu anaburuka na mtu anatumia madawa. Sasa sijui Joshua amemweka wapi ama maybe ataingia live naye kesho ama sijui. But Thompson alikuwa live. I think alikuwa ashapigiwa simu, so alikuwa ameshajua director nani Joshua ashashika FOOTSUBISHI, but unajua angesema. Juu maybe angesema live wangewaendea. Wangeendea director kule waliko, cause hata wamekuwa live karibu na OC. Na pale walikuwa wamepark gari ni kwa njia. Hata mimi mwenyewe nilikuwa najiuliza, wamepark gari aje kwa njia? Juu wamepark gari kwa njia karibu na pale FOOTSUBISHI alikuwa jana akichunguza ile nini, ile OC ya Stano. Sasa hata mimi nilikuwa naogopa mpaka nasema kai. Sasa FOOTSUBISHI akiwapata hapo ama watumie goons itakuwa aje? Kumbe Thompson alikuwa ashajua Joshua ameshika FOOTSUBISHI. Na hiyo video ni mchana. Of course amemshika mchana juu kumekuwa na jua. At least tutapumua. Mungu ni mzuri. Mungu ni mzuri, hako kamzee kakufe tu sahi. Joshua, congratulations. Congratulations Joshua. Vizuri ya Joshua hajakuwa akisema chochote kinaendelea.
Hakuwahi ambia mtu kuwa anatafuta FOOTSUBISHI. Umekuwa kitrack Zakayo hadi umepata FOOTSUBISHI. Huyo wamalize, hata wasimweke. Ama ikiwezekana umfinye mpaka abaki hohehahe na umfungie mahali so that Stano akipona, Stano akuja ammalizie. Huyu mzee ametesa watu wengi, amerecruit vijana wengi wamepotea kwa ajili yake. Sasa shida kubwa yenye iko hapa ni kule Stano ako kwa hospitalini. Aka kamzee ni kama kameonga mpaka madaktari. Juu Stano ashughulikiwi, ama madaktari wataki kusikia ati pesa hakuna watibu Stano. Stano ako tu OC. Juu tumeambiwa kwa live Stano ako OC but hakuna kitu anafanyiwa. Ako tu kwa room. Juu hata nakumbuka alipiga simu akiuliza Joshua ako wapi? Mbona yuko live hadi akalia. Wakati Thompson alienda kuconfirm, walipata anapumua ile ya mbali. Sasa sijui alishtuka kuwa Joshua amemsaliti ama mbona anashangaa kwa nini Joshua yuko live. But for real, Joshua kumbe amekuwa ground akitafuta FOOTSUBISHI. Na mwenye alitumia Joshua location kwenye FOOTSUBISHI yako, ai ubarikiwe. Hiyo ndio vizuri ya kuwa na loyal fans. Tuombe Stano kule kwenye yako juu mimi naona kama madaktari wameongwa. Doctors wameongwa. Juu design wanaongea nasikia waongei vizuri. Alafu wanaambia Stano ati wewe huwezi mtu yeyote hawezi kosa kuingia hapo. Tuombe tu Stano apone. Juu big fish imetoka. Sasa unajua tukikata mti, tuking'oa mizizi, zile branches ni haraka kutoka. FOOTSUBISHI ndiye amekuwa mizizi. Tumebaki na matawi. Matawi hata itatushinda. Tunachoma haraka tu. Congratulations Joshua.